Leo katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha imeendelea kesi ya uhujumu uchumi namba 27 mwaka 2021. Mimi ni Proti Profit Manga nikiwa naangazia kesi hii kwa siku ya leo, na Lengai Ole Sabaya alikuwa anatoa ushahidi wake kwa siku ya pili na alikuwa akiendelea kuongozwa na wakili Moses Mauna. Na miongoni mwa maswali ambayo ameulizwa kwa siku ya leo ni pamoja na kuhusiana na mauziano ya mkataba wa gari, ambapo Sabaya ameiambia mahakama kwamba sahihi iliyopo kwenye mkataba huo sio yake na hata jamhuri walishindwa kuthibitisha hilo hata kwa kumleta mtaalamu wa miandiko ili kuthibitisha kuwa sahihi yake kuhusiana na mkataba ambao uliwasilishwa mahakamani hapa. Aidha, Sabaya akiendelea na utetezi wake ameiambia mahakama kuwa kulingana na maelezo ya shahidi wa sita wa jamhuri pamoja na wa 13 wa jamhuri wameshindwa kupeleka jumbe fupi za SMS, yani mawasiliano ya simu, ambazo wamedai kwamba walikuwa wakiwasiliana na siku ya tukio hilo, ambazo zingeonyesha uhalisia kitu gani walikuwa wanawasiliana. Anasema kwamba kushindwa kupelekwa kwa jumbe hizo ni ishara kwamba mashtaka hayo ni ya uongo na ya kutengenezwa. Wakili Moses Mauna akamuuliza Sabaya anazungumziaje ushahidi uliotolewa mahakamani hapo na shahidi ambaye ni mlinzi wa getini kwenye gereji ya Mrosso. Sabaya anaiambia mahakama kwamba shahidi alisema na matatizo ya macho na kusema kwamba kumbukumbu za magari kwenye kitabu hicho ambacho kiliwasilishwa mahakamani hapa ziliandikwa na Mrosso, hivyo inaashiria kwamba hapo kwenye mashtaka hayo kuna uongo, kwa sababu kwenye kitabu cha kumbukumbu ya magari yanaonyesha yameandikwa saa 8 mchana, wakati huo Mrosso hakuwepo eneo la tukio. Akaulizwa anazungumziaje ushahidi ambao umetolewa na shahidi wa 13 wa Jamhuri Ramadhan Juma ambaye ndiye alikuwa mchunguzi wa TAKUKURU. Sabaya anasema kwamba Ramadhan Juma aache kuzunguka na genge la kummaliza kisiasa, aache genge hilo. Ramadhan Juma anazunguka na mtu anaitwa Reginald Tem maarufu kama Shukuru. Anajua anazunguka naye kwa sababu amepewa maelekezo kutoka kwa wafanyabiashara mkoani Kilimanjaro. Anasema kwamba wafanyabiashara hao wana maumivu kwa mtu wao kushindwa, ndio maana wanamsingizia Sabaya mashtaka hayo. Anasema kwamba aache mara moja kufanya kazi hiyo na afanye kazi za serikali. Anasema kwamba niliweka uhai wangu rehani nikifanya kazi za serikali mpaka nikatumiwa watu wa kuniua. Ramadhan Juma kama mtumishi wa serikali anapaswa kukaa upande wa serikali, sio kupewa pesa za watu ili kunimaliza. Anasema kwamba shahidi anasema mlipanga uhalifu huo eneo la Point Zone, wewe una utetezi gani katika hilo? Aliuliza wakili Moses Mauna. Lengai Ole Sabaya akiwa amesimama kizimbani wakati akitaka kuendelea kutoa ushahidi wake juu ya kujibu swali hilo, ghafla akawa anatokwa na machozi na kushindwa kuendelea, kitendo ambacho kilichomfanya akae katika kizimba hicho na kujidamia chini huku akitokwa na machozi. Sabaya anakaa kimya kwa muda, machozi yanamtoka. Wakili wake anaiomba mahakama kumwacha avute pumzi kidogo. Anasimama tena, anashindwa kuendelea kuongea. Hakimu anamwambia anaweza kukaa ili kuendelea kuvuta pumzi na aweze kuja kuendelea tena baadaye. Huyu sio mwingine ni hakimu Dr. Pasia Kisinda anayesikiliza shauri hili. Baada ya muda, wakili Mauna anaiambia mahakama kwamba anafuta swali hilo na atalimuuliza kwa njia nyingine kwa sababu swali hilo limemletea maumivu Lengai Ole Sabaya ambaye ni mteja wake. Akamuuliza, hapa mahakamani mnashtakiwa kwa makosa ya uhujumu uchumi. Je, unawafahamu washtakiwa wengine? Sabaya akasema kwamba ninamfahamu Sylvester Nyegu. Nilikuwa namuona kama mtumishi wa halmashauri ya Hai, ni kama mfanyakazi mwingine. Nilikuwa namuona miongoni mwao. Kuhusu watuhumiwa wengine, Sabaya amekana kuwatambua kwa kuwafahamu wengine na kueleza kwamba aliwaona gerezani kwa mara ya kwanza. Wakili Mauna akamuuliza, unazungumziaje mashtaka yanayowakabili? Sabaya anaiambia mahakama kwamba mashtaka yote ni ya uongo na yametengenezwa kwa misingi ya kisiasa ili kumvunjia heshima na imani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ametengenezwa na mpambe wa mtu aliyekosa ubunge Hai, hivyo TAKUKURU hawapaswi kuingia kwenye mtego huo. Sabaya anaiambia mahakama kuwa kuhusu mashtaka ya kuunda genge la uhalifu ni ya kubambikiwa, hafahamu task force iliyokwenda kwa Mrosso mnamo tarehe 22 mwezi wa kwanza 2021 kwa kuwa yeye alikuwepo mkoani Kilimanjaro katika wilaya Hai akiendelea na majukumu yake. Anasema kwamba kama kuna dai la watu wanaokwenda kwa mtu tu na kujitambulisha kuwa wao ni maofisa wa usalama na wakuu wa task force kisha kujipatia fedha, watu hao ni matapeli, yani walifanya utapeli. Wakili Mauna akamuuliza Sabaya, umesikiliza mashahidi wote 13 wa Jamhuri, hebu iambie mahakama kuwa ni wangapi walisema umekwenda kwa Mrosso ukajitambulisha kuwa wewe ni mkuu wa wilaya Hai na kujipatia fedha kiasi cha shilingi milioni 90. Sabaya anaiambia mahakama kuwa hakuna hata mmoja wala aliyethibitisha kwamba alikwenda eneo hilo.
Kuhusu shtaka la pili, Sabaya anasema kwamba sio ya kweli na Mrosso alifika mahakamani hapo kama shahidi wa 10 na hakusema Sabaya amemshawishi kutoa milioni 90. Yeye mwenyewe alisema hakwepi kodi. Kuhusu shtaka la pili, Sabaya anasema kwamba sio ya kweli. Mrosso alifika mahakamani hapo kama shahidi wa 10 na hakusema Sabaya amemshawishi kutoa fedha hizo milioni 90. Yeye mwenyewe alisema hakwepi kodi. Hilo lilitosha kutoshawishika kutoa kiasi hicho cha fedha. Anasema kwamba hata maelezo yake ya polisi na ya mahakamani yanatofautiana. Anaeleza kwamba eneo la polisi alisema kwamba kuna mtu alikuwa amekaa naye kwenye gari ndiye alimwambia kwamba Sabaya anafanya kazi ya maelekezo kutoka kwa rais. Kwa maana hiyo ampatie kiasi hicho cha fedha. Maelezo ya Francis Mrosso ya polisi na iliyopo mahakamani yanatofautiana, alisema Sabaya. Shahidi huyo ameongeza kwamba Mrosso alimtaja mtu mwenye shati la mistari mistari na drafti ndiye alidai kumshawishi kutoa milioni 100 na kukipunguza hadi milioni 90. Na Mrosso pia alidai mahakamani hapo kwamba hajamuona mtu huyo kufikishwa katika mahakama hiyo. Aidha, ameeleza mahakama kwamba hati ya mashtaka ni batili na haiungwi mkono na mashahidi. Hati hiyo inaonyesha tukio ni kwa Mrombo, lakini mashahidi wanataja eneo la Sombetini. Na hata mahakama ilishawahi kuamua kama chaji ya mashtaka ni defective, basi mshtakiwa anaachiwa huru. Kuhusu shtaka la tatu la kupokea kiasi cha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Mrosso, Sabaya amekanusha makosa hayo huku akieleza kuwa mashtaka hayo ni batili kwa kuwa yamefunguliwa kwa kuelekezwa katika kifungu cha sheria kisicho sahihi. Sabaya anasema kwamba mashtaka haya ni ya kutengenezwa ili aonekane ana makosa mengi na jamii imuone amekwisha. Aidha, ameongeza kwamba hata Mrosso mwenyewe amekanusha kumpatia kiasi hicho cha fedha. Wakili Moses Mauna akamuuliza, hebu iambie mahakama kuhusiana na tarehe 13 mwezi wa 5 2021. Sabaya anaiambia mahakama kwamba mnamo tarehe 13 mwezi wa 5 2021 alisimamishwa kazi kupisha uchunguzi na ni tangazo la busara lililofanywa na Mheshimiwa Rais ili apate haki ya kusikilizwa kutokana na tuhuma zilizokuwa zimeelekezwa kwake. Hali hiyo ingetoa fursa kwa tume za kusimamia maadili ya umma ziingie kazini kwa mujibu wa sheria. Anasema kwamba cha kushangaza hakupata haki hiyo ya kuhojiwa ambayo alipatiwa na Mheshimiwa Rais. Anasema angepewa nafasi hiyo ya kuhojiwa basi uchunguzi waliotaka TAKUKURU ungefanyika kwa haki. Badala yake haki hiyo watu waliitumia vibaya na nafasi hiyo kwa kumbambikia makesi ama mashtaka, ambapo mpaka leo ndio kwa mara ya kwanza anapata haki mbele ya mahakama. Sabaya anahoji kwamba kama TAKUKURU wamemfanyia hivi mteule wa rais, je, vipi kuhusu wananchi wa kawaida? Kwenye shtaka la tano la utakatishaji fedha linalomkabili Sabaya na wenzake sita, anasema hakufanya hivyo, na shahidi wa 10 na wa 13 wanamuunga mkono kwa kusema kwamba hakuwepo eneo la kwa Mrombo wanapodai alipokea kiasi hicho cha fedha cha shilingi milioni 90. Pamoja na hilo, Sabaya anakiri mahakamani hapo kwamba kusema kwamba siku hiyo ya tukio hakuwepo eneo la tukio kwa kuwa alikuwa hai kikazi, huku akieleza kuwa shahidi aliyedai kuwa ametakatisha fedha kiasi cha shilingi milioni 90 ambaye ni shahidi Ramadhan Juma, shahidi wa 13 wa Jamhuri, anasema kwamba alichunguza kitu ambacho hakikuangukia kwenye mamlaka yake. Alipoulizwa kuhusu kugawia fedha vijana wanaodai ni wake, Sabaya amesema kwamba madai yao ni ya uongo kwa kuwa hakuwepo eneo la tukio, ingawa shahidi wa 13 alidai alipewa maelezo hayo na baadhi ya washtakiwa, ingawa baadhi hakuwahoji. Kutokana na hali hiyo, Sabaya anasema kwamba mchunguzi alipaswa kuyaandika maelezo hayo ili kuyaleta mahakamani kwa kuwa mahakama za juu zilishakataa wachunguzi kutoa taarifa za kiuchunguzi kimdomo. Alipoulizwa na wakili Moses Mauna kuhusu kutumia milioni 60 kununulia gari ikiwa ni sehemu ya rushwa shilingi milioni 90, Sabaya anasema kwamba shtaka linalozungumzwa kwenye shtaka linaonyesha kwamba kosa limefanyika Januari 22, 2021. Anasema kwamba alafu kwenye kosa hilo mtu anakuja na ushahidi wa tarehe 2 mwezi wa pili 2021 kuwa ndio ametakatisha kiasi hicho cha fedha, yani milioni 60, eneo linaloonekana ni Dar es Salaam, wakati kwenye hati ya mashtaka eneo la utakatishaji fedha linaonekana ni Arusha. Kwa mazingira hayo, anasema kwamba mashtaka hayo ni ya uongo. Wakili Mauna akamuuliza, kwani hati ya mashtaka inaonyesha umetakatisha nini? Sabaya akajibu kwamba inaonyesha kwamba ni milioni 90 eneo la kwa Mrombo na sio milioni 60 na wala gari. Ndio maana shahidi anasema itakuwa fedha hizo ndio zitakuwa zimenunulia gari, wakati sheria imekataza kudhania au kuhisia. Alipohojiwa na wakili Moses Mauna kuhusu DC kutokuwa na uwezo wa kununua gari la milioni 60, Sabaya anaiambia mahakama kwamba wanaowaza hivyo wana mawazo ya kimaskini na kueleza kwamba shahidi huyo aliyesema kwamba hawezi kununua gari la milioni 60 hakuleta hata slipu ya mshahara wake wa miezi 32 na wala hajui mshahara wa mkuu wa wilaya. Sabaya anasema kwamba ndani ya miezi 14 DC ana uwezo wa kuwa na gari la milioni 60. Kama mkuu wa wilaya asingekuwa na uwezo huo, wengi wangejiuzulu.
Sabaya anasema kwamba mchunguzi angemhoji angemueleza ukweli kuwa kule Mkinga ana ng'ombe 1400 na zote amepewa na mama yake pamoja na baba yake, ambapo kwa wastani ng'ombe 70 mtu akiwa nazo ana uwezo wa kuwa na milioni 60. Akaongeza kwamba kule eneo la Malula mkoani Arusha ana ekari 54 alizopewa na wazazi wake mwaka 2016 pamoja na kukodisha mashamba ya mahindi na maharage ambayo yanamwezesha kupata kiwango kikubwa cha kipato. Sabaya amesema amekuwa ni mkulima wa mahindi na maharage kwa kipindi kirefu ambapo ameweza kupata fedha za kutosha, huku akibainisha kwamba pia mkewe ni mjasiriamali mwenye kipato kizuri na taarifa zote hizo amezieleza kwenye fomu ya maadili ya umma. Alipoulizwa kiujumla kuhusiana na rushwa ya milioni 90, Sabaya anasema kwamba kama pesa hiyo aliipokea na kuiweka kwenye buti ya gari ya serikali, basi mahakamani hapo pangeletwa CCTV footage za eneo la Emolu analoamini kwamba pana CCTV kamera zikionyesha fedha hizo zikiweka garini, au pia angeletwa dereva ambaye alikuwa akimwendesha kwa wakati huo. Mheshimiwa Hakimu, ninaiachia mahakama yako katika kutenda haki kuhusiana na hili. Mrosso mnamo tarehe 11 mwezi wa pili 2021 alilalamika polisi kuibua fedha zake. Ndiye shahidi pekee aliyelalamika kutoa fedha na kupatia wewe Sabaya kupitia vijana wako. Unajitetea vipi kuhusiana na swala hilo? Wakili Moses Mauna alimuuliza Sabaya. Sabaya akajibu kwamba Mrosso sio mkweli, pamoja na kuwa yeye ndiye shahidi pekee aliyekuja mahakamani na kueleza kupokwa shilingi milioni 90. Alipokuja mahakamani hapa alisema ana umri wa miaka 44, lakini polisi alisema ana umri wa miaka 47. Hiyo inadhihirisha kwamba shahidi pia ni muongo. Aidha, Sabaya anasema kwamba pia maelezo ya akaunti ya benki aliyoeleza mahakamani hapo kuwa inatofautiana na ile iliyopo katika hati ya mashtaka. Kwa maana hiyo, shahidi Martha Kimasa ambaye ni mtaalamu wa benki alisema kwamba namba za akaunti zikipishana hakuna muamala unaweza kufanyika. Kwa maana hiyo, Mrosso sio shahidi mkweli. Kulingana na maelezo hayo, wakili Moses Mauna anamuuliza Sabaya kuwa baada ya kutoa ushahidi wake kwa muda wa siku 2 anaiomba nini mahakama? Hata hivyo, Lengai Ole Sabaya ameiomba mahakama ya hakimu mkazi Arusha kumfutia mashtaka yanayomkabili kwa madai kwamba ni ya uongo, na pia ameiomba mahakama hii imrejeshee gari lake ambayo ni V8 yenye namba za usajili T 222 BDY ili itumike katika matumizi ya kifamilia. Kumbuka kwamba Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake 6 wanakabiliwa na mashtaka ya uhujumu uchumi, ambapo inadaiwa mnamo Januari 22 mwaka 2021 alijipatia kitita cha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Mrosso ikiwa ni kama rushwa, na tukio hili linadaiwa kutendeka katika eneo la Komrombo jijini Arusha. Mimi ni Proti Profit Manga, Wasafi News.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.